Namshukuru sana Mungu amenipa nafasi ili niweze tena kusema na watumishi wa Mungu. Sisemi na wewe kwa sababu ninajua sana, bali nasema na wewe kwa sababu tumepewa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kongamano hili ni kurejesha utukufu, na nina deal na swala la ukuaji wa kanisa. Hili ndio swala ambalo nitadeal nalo katika vipindi karibu vitatu au vinne nitakavyokuwa navyo, ambavyo nataka nikufundishe kanuni za ukuaji wa kanisa. Katika hili somo la kwanza nitakuonyesha kanuni za ukuaji wa kanisa, lakini lina vipengele. Nitakuonyesha vitu kadhaa. Kwanza nitakuonyesha historia ya ukuaji wa kanisa, na utajiona kabisa ya kwamba kudumaa katika huduma haikui, sio mapenzi ya Mungu. Alafu nitakuonyesha kwa nini Mungu anataka kanisa lako likue. Lisipokuwa, kuna mahali ambapo hamtasikizana naye. And then nitakuonyesha gharama ambayo unahitaji kulipa ili kanisa likue. And then tukikutana tena nitakuonyesha ni vifaa gani unatumia kulikuza kanisa. And then tutaendelea hapo na pale. So nataka nianze na kusema ya kwamba ukuaji wa kanisa ni mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anataka kanisa lako likue. Hajawahi taka kanisa lako lidumae, hapana. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anachukia, anachukia sana kudumaa. Maana ya neno kudumaa kwa ufahamu wangu mdogo, kwa definition ambayo Mungu anayo, ni kubaki katika kiwango kimoja muda mrefu. Hiyo tayari umedumaa, haupigi hatua, hausongi. Kama ni kanisa hausongi, pale umedumaa. Na ukishafika kiwango kama hicho, kama mchungaji, unatakana utulie, ucheki kuna nini. Inaweza ikaanzia na wewe, inaweza ikawa ni mazingira mahala ulipo, linaweza likawa ni shambulizi ambalo limekuvamia. So anytime ukiona umedumaa, usipayuke, kaa chini kwanza, jicheki. Many times ni wewe. Inawezekana umekuwa baridi, hauna joto ambalo linaweza kutibua mahala ulipo. So pale Mungu atataka ujichimbie, ujaze moto and then ndio urudi. Sometimes inaweza ikawa ni mazingira mahala ulipo, forces zenye ziko pale hauja deal nazo vizuri, na zinakushrink, zinakufinya. Na mara mingi unapoenda kuanzisha kanisa mahala, roho za pale zinataka sana ufanane nazo. Hauwezi ukabadilisha eneo ambalo unafanana nalo, lazima uwe tofauti. There is no way unaweza ukabadilisha. That's why uliona dunia ilitaka sana Yesu afanane nayo, lakini alipigana sana awe tofauti. So kila saa alikuwa anaegemea sana kwa baba yake, kila saa, ili awe tofauti. You cannot change kitu ambacho unafanana nacho. Huwezi ukaenda kwa watu ambao hawaombi na wewe ukakosa kuomba na ukategemea utawabadilisha. Hauwezi ukaenda kwa watu ambao hawatoi na wewe hauwezi ukatoa na ukategemea kuwabadilisha. That's why Biblia inasema hauwezi ukabadilisha ubaya, ubaya kwa ubaya. Unabadilisha ubaya kwa uzuri. So there is always an opposite force yenye unatakana uitumie ili ugongane na mahala ulipo. Lazima uende kinyume. Ndege ikitaka kupanda haiendangi ikifuatana upepo, inaenda against, inaenda kinyume na ule upepo ndio ipande. So mchungaji, kuna majaribu sana ya wewe kwenda along, unataka uendane na hali watu uliowapata, fanane nao. Unaweza kushuka chini kiwango chao kwa ajili ya kuwatoa, lakini una fight siku zote usifanane nao. Wakiwa wamepoa kwenye maombi, lazima wewe uwe juu. Wakiwa sio watoaji, lazima utoaji wako uwe juu. Wakiwa ni watu wanakaa shaklabagla, lakini lazima wewe uvaaji wako uwe tofauti. Every time unaenda tofauti, every time. Hii ndio battle utakuwa nayo. Wakiwa wana ugomvi wa ndoa, lazima ndoa yako iwe kielelezo.
So anytime ukiona kanisa halikui, changamoto inaweza ikawa ni wewe, changamoto inaweza ikawa mazingira, or changamoto inaweza kuwa ni attack. Adui ameweka shambulizi kwako. Paul alisema tulitaka kuja kwenu, hata mimi Paulo, lakini shetani akanizuia. So shetani huwa anazuia watu. So usipojua hivi vitakusumbua sana. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 2 na 3. Hii ni kukuonyesha Mungu hapendi udumae. He doesn't like it. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 2 hadi 3. Anasema Bwana akanena akaniambia. Ukiona hili andiko inamaanisha huyu alikuwa anaona yuko sawa. Yeye alikuwa anaona yuko sawa. Ili take intervention. Ilibidi Mungu aingilie kati kumwambia uko sawa wewe. Uko busy lakini hautoi matokeo. Unaona hapa? Bwana akanena akaniambia, mstari unaofuata. Anasema mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Hebu jaribu kutulia hapo kidogo. Mlivyouzunguka mlima huu. Sio kwamba alikuwa analala, sio kwamba alikuwa ametulia, lakini yuko busy but anachofanya hakitoi matokeo. Hasongi, hapigi hatua. Mlivyouzunguka. Anaamka kila asubuhi kama tu wewe mchungaji, unaamka unafunga siku 7, lakini how productive is it? Inakupatia matokeo gani? So Mungu akasema hii haitoshi, geukeni. In other words, nendeni kinyume. Go against. Ndio hii ninayokuambia hapa. Anasema mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukani upande wa kaskazini. Turn. Lazima uende kinyume. Ukisema uende tu mteremko, hii kitu haitaenda. Sometimes ninajua napenda kufunga, napenda kuomba, lakini niligundua sometimes tunafanya hivi vitu kwa mazoea. Hebu nijaribu siku 7. Hebu nijaribu 40. Hebu niende 3 kavu. Nani kakwambia? Sio lazima. Kuna saa nyingine ambayo Mungu anataka tu uende against, ufanye kitu tofauti. Acha nikupe mfano. Miaka ya nyuma niliona kipato cha kanisa hakiendi. Kipato cha kanisa kilikuwa hakiendi. Nimeweka mechanism zote, nimefanya kila kitu, lakini kama tumehukumiwa kwenye kiwango fulani. Sasa sijui nifanye nini kingine. Sijajua pressure ya kuweka kwa washirika. Nimefundisha, nimefanya kila kitu, but it was very simple. Nilipoenda kwa Mungu akaniambia badilisha kiwango cha sadaka yako. As simple as that. Badilisha kiwango cha sadaka yako. Mahali nimekuweka, hii kitu unachotoa hakiwezi kikavuta hawa watu. That's the first time niligundua ya kwamba utoaji wangu unavuta hawa watu. Sitoi kwa sababu ninataka tu kutoa. Natoa kwa sababu, angalia. Hii kitu kwa Kiingereza inaitwa pulpit. Hii kwa Kiingereza inaitwa pulpit. Lengo lake ni kuvuta watu kutoka kwa shimo. Ndio kazi ya hii. Sasa mimi niliyopewa jukumu la kusimama hapa, nina kazi ya kutoa hawa watu shimoni. Kuomba kwangu kuna watoa, kutoa kwangu kuna watoa. So niligundua mimi nilikuwa natoa tu, lakini Mungu akaniambia badilisha kiwango chako cha utoaji, hakiwezi kikavuta hawa watu katika shida zao, hakitawavuta. So nikabadilisha kwa imani tu, nikabadilisha, nikaseti kiwango fulani, nikaseti na cha mama. Nikamwambia wewe ni sehemu yangu, hiki ndio kiwango tunatoa. Nikienda kuhesabu sadaka nikapata bahasha fulani haina hela, nitajua wanaiba huko kwenye wanahesabu. And from that moment kipato cha kanisa kikapanda. So ninachokuambia ni Mungu anataka tu ugeuke, hapendi udumae. Usiangalie sana shughuli na juhudi unazoweka ndani. Pima shughuli zako na juhudi zako na matokeo. Kinaendana na matokeo yake yanaendana na juhudi unazoweka katika kazi yako. Na tusonge mbele kidogo. Nataka nikupe historia kidogo ya kanisa, ukuaji wa kanisa, kwa sababu Mungu anataka kanisa likue, na wewe ni mfano wa kanisa lake. Ukiangalia katika kanisa la kwanza, baada tu ya Yesu kuondoka, walibaki watu 120. Hilo ndio kanisa lililokuwepo. They were 120 ambao walikuwa kwa upper room. Inamaanisha unavyoanza sio shida, lakini Mungu hataki ukae pale. Walikuwa 120 Ukiangalia utaiona Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15. Nataka uone picha ya ukuaji wa kanisa. Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles, sura ya kwanza na mstari wa 15. Biblia inasema siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120, akasema. So hili ndio lilikuwa kanisa la kwanza tu baada ya Yesu kuondoka. 120. Mungu hababaiki na jinsi ulivyoanza. Unaweza anza na watatu, na standard ya Mungu ni so long as ni watatu. Anasema mahali walipo wawili au watatu, hapo mimi nipo. So Mungu hastuki na namba ulioanza nayo, lakini Mungu anaanza kupata shida ukiendelea kukaa pale. Ukiendelea kusoma, ukija Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41, unapata kanisa limeongeza watu 3,000. Matendo ya Mitume 2:41 anasema nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Unaona trend ya kanisa la kwanza? Hii inakuonyesha jinsi Mungu anavyotaka twende. Huu ni mlipuko huu. Lakini ukiendelea kusoma, ukija Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 4, Matendo ya Mitume 4:4, unaona wanaendelea. Anasema lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. 5,000. Wameanza 120, wamekuja 3,000, wamekuja 5,000, wameongeza. And then ukidhani ya kwamba ndio imeishia pale, namaanisha nini? Ukuaji wa kanisa ni kitu endelevu, ni progressive. Usifike mahala una watu 500 na ukatulia pale, utapoteza wito wako. Usifike watu 1,000 ukasema umetosha. Hapana, ni kitu kinachoendelea. Mungu ana idadi kubwa sana mbele yako kuzidi unavyodhani, na kitakachoweza kuua ukuaji wako ni ile hali ya kuridhika. Yaani umeridhika kabisa, unaona amini kwa sana. Nikutana na mchungaji mmoja akaniambia mimi siko vibaya. Kamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia mimi nina watu 300 wananitosha kabisa, wanaweza nilisha, wanaweza nivalisha, nalala na kunywa, mimi sina shida kabisa. You see, yule ndani ya muda mfupi sana hata nilianza kuona vitu anavyovifanya na nilijua huyu amepoteza neema. So lazima ujichunge na ile hali ya kuridhika. That's why nilikuambia kudumaa katika huduma au katika kanisa, ukuaji wake, shida inaweza ikawa ni wewe, na one of it inaweza kuwa umeridhika. Una watu 300 umeridhika, unaona hawa wamefika 5,000. Na ukiendelea kidogo katika Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 14, wanaendelea. Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 14 anasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake. Roho Mtakatifu alishindwa hata kutoa idadi. Imekuwa ni masses, ni kundi kubwa kweli, na ni wote, imebalance wanaume na wanawake, hawajahesabu watoto. So kanisa lilikuwa linaendelea kukua. Ukiendelea kusoma ukidhani ya kwamba pengine imeishia pale, utapata Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 44. Wamefika mahali wameutega mji, almost the whole city. Matendo ya Mitume 13:44 anasema hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote. You can imagine Moshi yote utawaweka wapi? Wakakusanyika walisikie neno la Mungu. So tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi. Watu mji mzima, these are city takers. Wajamaa wameutega mji. Mimi nilidhani wakifika hapa wataanza kupeanana vyeo. Hapana. Ukiendelea mstari wa sura ya 17 mstari wa 6, hawa jamaa wameutega ulimwengu. They have overturned the world. Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 6. Anasema hivi, na anasema na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. They have become world shakers. Sauti yake huwezi ukaicontain kwa madhabahu tena. Wameenda mbali zaidi. So mtu wa Mungu, ukiangalia Historia niliyokupa utaona bado uko mbali mno. Ni mapema sana kuridhika. Ni mapema sana kujiona kama uko vizuri. That's why askofu ameniita Bishop George, lakini mimi naitwa Pastor George. Naona kama bado safari ninayo. Sijafika, sijautega mji, sijakamata ulimwengu, sijafika huko mbele. So hii itanichelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tusonge mbele kidogo. Kanisa linakuwaje? Unaposema kanisa kukua, kanisa linakuwa katika maeneo matano. Yanaweza yakawa zaidi. Lazima balance. Kanisa linakuwa katika maeneo matano. Sometimes tunaangalia eneo moja, na sometimes tunafika mahali Mungu anazuia eneo moja lisikue. Yeye mwenyewe atazuia eneo moja lisikue ili eneo hili lingine lianze kukua. So sometimes unaweza ukawa mchungaji, hata ukienda uinjilisti watu hawaji. Hii haimaanishi ya kwamba Mungu hataki hilo kanisa likue. Ana eneo ambalo anataka uegeze. So kama mchungaji, wewe ni kama rubani, una check mawimbi yanaelekea wapi. Kuna kipindi mawimbi yanaelekea kuongeza watu. Kuna kipindi mawimbi yanaelekea kuegeza katika watu uliowaleta. So hauna tena neema ya kwenda nje. So ni wewe kujicheki tu. Nataka nikupa haya maeneo matano ambayo kanisa linakuwa nalo. Number one, kanisa hukua kwa idadi, numerical growth. Hawa ni watu Mungu anataka uwajaze, uwalete. So kanisa litakuwa kwa idadi. So as a pastor lazima uconcentrate kuhakikisha idadi ya watu katika kanisa lako inakuwa. Na unapokuza kanisa kwa idadi lazima uwe makini. Sometimes unaweza ukawa unalalamika sana kanisa lako halikui, lakini wewe mwenyewe ukiangalia hauna balance. Idadi ya kanisa ina makundi manne ambayo inatakikana ubalance. Number one, kuna wamama ambao siku zote ni wengi. So lazima kwenye kanisa lako uwe na programs ambazo zitasaidia kukusanya wamama. Kanisa halikui tu kwa ujumla, hapana. Then kanisa linakuwa kwa idadi ya wababa. Lazima ucheck ratio ya kanisa lako, una wababa kiasi gani? Iwapo unaona namba ya wababa ni ndogo, lazima uwe na mikakati itakayoleta wababa kanisani. Nikifika hapa nataka nikuambie mchungaji, vipindi vyako huwa hupayuki, huwa hukurubuki tu. You don't do things by excitement. Inatakana uwe na mkakati sana. Hakuna kipindi au ratiba huwa naifanya tu bure. Na check, mbona wababa ni wadogo? So natengeneza program ambayo itanisaidia kuleta wababa, kuwaleta karibu. So nitaendesha hii program, wanaanza kuitana. Katika ukujaji wao najua Mungu wa hakosi 10%. Hawezi akaleta wababa 100 akakosa kuniachia wababa 10 ambao wamejiunga na mimi. Haiwezekani. He will always give me a 10%. Hata kama ni dhaifu kiasi gani. Sometimes unacheki. And then kanisa linakuwa kwa vijana. Lazima ucheki vijana wako wakoje. Kwa sababu unaweza ukawa mlango ambao adui anatumia kukupiga. Nitaeleza kitu hapo. And then check kanisa linakuwa kwa watoto. Haiwezekani mzazi anakuja kanisani na anaacha mtoto nyumbani. Lazima kuna tatizo kwenye Sunday school. Na nikishaeleza hicho, nataka nikupe picha. Ukiangalia maandiko vizuri kwa Danieli, anasema kulikuwa na sanamu. Na hiyo sanamu kichwa kilikuwa kimekaa kwa mfano fulani, kifua kaa kwa mfano fulani, miguu imekaa na mfano fulani, lakini magoti ilikuwa ni udongo. So shetani mara mingi anatafuta the weak point. Anaangalia mahali kuna udhaifu. Akigundua watoto ndio kuna udhaifu, umeacha mlango kule, atakupitia hapo. Na akipita pale utapata wakiingiliwa shambulizi pale, itaondoa na wazazi. Miaka ya nyuma nilikuwa sijawa makini sana na watoto. Then nikakuta one day tukiwa katika ibada, mtu akapata Katoto kadogo na kengine ka kijana wanafanya vitu fulani ambavyo sio vizuri chooni. Sasa nikuulize swali, unafikiri wazazi wakisikia kitu kama hicho? Kwanza number one, hiyo inanionyesha niko careless kwa Sunday school, sijaweka jicho pale. Number two, hiyo inanionyesha sijawapa training. Number three, hakuna maombi ya kubeba wale watoto. So adui alikuwa anataka kupita pale. So immediately nilipoipata, nika-authorize tutengeneze darasa la Sunday school, wapewe choo zao na nipate walimu wa kutosha na wawe na siku yao ya maombi, na nikaanza kuandika masomo yao na nikahakikisha watoto wajazwe Roho Mtakatifu. So kukawa na program Junior Bible School ambayo ni ya kuwasaidia watoto wadogo wajazwe, na wakajazwa. Hiyo kitu ikakata. Na wazazi walipoona watoto wao wananena kwa lugha, wazazi wakaanza kuitana, kwa sababu kuna watoto watundu ambao wamewashinda. So wakaanza kuitana, kanisa linakuwa numerical growth. But namba mbili, kanisa hukua spiritual growth, lazima likue kiroho. Hapa ndio nilikuambia kuna kipindi mchungaji unaweza ukang'ang'ana sana, unapita mitaa, unaenda kuleta watu, lakini hawakai. Signal ni kwamba Mungu anataka hawa aliyokuletea uwaimarishe kiroho. Biblia inasema atasababisha waliokuja, mabaki yaliyokuja kutoka Yerusalemu yapeleke mizizi chini ili wazae matunda juu. So, kuna kipindi kanisa lako kukua, there is a time nilizuia kabisa, hakuna seminar, hakuna conference mwaka mzima, nilikaa mwenyewe na train, na vitu ambavyo ni watu huchukulia kama ni vya kawaida, mimi nilivichukulia kama masomo. Umuhimu wa kunena kwa lugha, nguvu ya utumishi, na train kila wiki. Nikianza naanza ni kama semina naifanya mwenyewe, lakini sifanyi zile semina kubwa kubwa, hapana. Nafanya masomo ya kawaida sana, jinsi ya kutoa sadaka, aina ya sadaka, umuhimu wa zaka, vitu vya kawaida mwaka mzima. What am I doing? Naimarisha hawa watu kiroho. Wakishaimarika kiroho watanisaidia sana kuingia katika mavuno, mpaka kuwafundisha sababu ama umuhimu wa kuvuna nafsi, baraka ya kuvuna nafsi na wafunza. Nimechukua kama darasa. Inaonekana kama tuko wachache, lakini chenye nafanya ni nini? Naliguza hili kanisa spiritually. Utaiona vizuri katika Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 19. Maombi mengi kuegeza kwao. Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 19. Anasema Paulo hapa, Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 19. Anasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Hapa alikuwa anaongea na watoto wake, haongei na walio nje. He's not talking to the unchurched. Anaongea na walioletwa. So the guy amefocus kwa hawa, anawatrain, anawafundisha, anawapa kila kitu alicho nacho. This is how anawagroom ili waweze kuwa imara na waanze kuleta watu. I remember wakati ambapo Bishop Oyedepo alikuwa anajenga Covenant University. Bahati nzuri nilikuwepo wakati huo. Mwaka mzima yule bwana alikuwa anafundisha kanisa lake kuhusu mafanikio. Alifundisha series ya mafanikio mwaka mzima. Ndani ya series ya mafanikio aliwafundisha commitment, kujitoa, kujituma, kujidhabihu. Alifundisha utoaji, umuhimu wa kusimama na kazi ya Mungu, aina za sadaka, project offering. By the time anamaliza mwaka kuja kusema anaitisha sadaka ya kujenga Covenant University, walikuwa na excess. Sasa sisi tukiona Covenant University tunataka tukimbie twende tuungane nao. Tunataka twende tuione. Lakini msingi uliouleta ni nini? Yule bwana aliimarisha sana wale watu kiroho. So you need to invest. Paul anasema vitoto vyangu. Unaona ni vitoto. Hawajawa watu wazima. Hawa wakiwa vitoto hivi na uendelee kuwaongezea vitu watapasuka hawa. Vitoto vyangu mimi naonea wivu, naonea utungu mpaka nione Kristo ameumbika ndani yenu. Na Kristo akishaumbika ndani ya watu wanaenda kuduplicate nje. Wanafanya kazi yake inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
But namba tatu, kanisa linatakikana likue kifedha, financial growth. Ni hatari sana uwe na kanisa lina watu 3,000 na kipato chake hakiwezi kikakusustain. Lazima ujue ni jinsi gani kanisa lako litakuwa kifedha. Nilichunga kanisa katika mji mmoja Kenya unaitwa Kakamega. Hilo kanisa lilikuwa na watu 400. Unategemea kabisa kanisa la watu 400 linatakikana likubebe. Lakini hatungelipa ukumbi, singelipa mishahara. Nikaanza kujiuliza shida ni nini? Kipato cha hilo kanisa Jumapili, kipato chake ni kama shilingi 100,000. Kanisa la watu 400. Nimeomba, nimefunga, nimefanya kila kitu ninachoweza kufanya. Kanisa kipato hakiendi. Wachungaji wengi waliokuwa wanakuja hapa wanaondoka. Then nikaanza kufanya tathmini. Niligundua kitu very simple. Wale watu washirika wengi walikuwa wametoka katika shirika la Posta na Telcom, na wengi walikuwa na mikopo. Wamekopa sana kiasi kwamba mtu anakuambia ni meneja, lakini hata sadaka hana. Hana hata sadaka. Utakufa bure ukidhani unakemea mapepo, unajua. So kwa tathmini hii niligundua kuna shirika kule nyumbani inaitwa ART ambayo inakopesha mpaka vifaa. Mtu anaenda anakopa mpaka viti vya plastiki alipe polepole. So kazini ana mkopo, kwa union ana mkopo, ART inamkata. So unaona mtu mzima kabisa ni meneja anakuomba welfare ya mchungaji. Nifanyeje hapa? Nilipoigundua nikaanza semina ya fedha. Na kama kuna semina ambayo iliuza sana, nilikuwa nawafundisha jinsi ya kushinda roho ya madeni. Hiyo ni semina ambayo niliipiga sana kule, kushinda roho ya madeni. Yaani kama darasa, madhara ya madeni. Kwa nini unaingia katika madeni? Jinsi ya kushinda madeni. Na aina gani ya sadaka itakayoweza kukutoa katika madeni? Ni njia gani utoke ndani? Ndani ya miezi 6 hao watu wakafunguliwa. Aliyemaliza mkopo hachukui tena. Aliyekuwa na uwezo wa kwenda kufungua biashara pembeni ili alipe mkopo wake akafungua. Niliwaambia kabisa hakuna maombi ya kukusaidia ulipe deni. Deni unalipa. Hakuna maombi ya kwamba Mungu futa deni. Deni unalipa. So wakajua, wakafunguka baada ya miezi 6. Kanisa lile lile ambalo kipato kilikuwa ni shilingi 100,000 likapanda. Kaanza kuona milioni 3, milioni 4. Wachungaji wengine wakaanza kutamani wanataka pale. How? Kanisa linatakana likuwe financially. Na hauwezi ukagusa kanisa lako financially kama una rekodi za kifedha. Hauwezi. Lazima kwenye vipato vyako ujue ni washirika wangapi wa kanisa lako ambao wanatoa zaka. Kama huna hilo jibu, there is no way utagusa hilo kanisa. Kwa sababu Mungu anatumia sadaka kufadhili kanisa lako. Hata unaposajili katiba, katiba inakuuliza vyanzo vyako vya kipato ni nini. Na vyanzo vyako vya kipato unaandika kwenye katiba ni sadaka, ni zaka na matoleo ya kujitoa. So that's how God anarun biashara yake. So ni juu yako wewe mchungaji kuweka utaratibu ya kwamba una record za sadaka, ibada ina kiasi gani, na katika kiasi ulichopata zaka ni kiasi gani, ndio ujue mahali udhaifu upo. Washirika wako katika utoaji, ukiangalia, ukija kwangu utapata nina fomu. Fomu yangu imekata kama benki, noti ya shilingi 10,000, noti ya shilingi 5,000, noti ya 2,000, 500. So ninajua katika hili kanisa uwezo wa mtu kutoa shilingi 10,000 uko wapi. So naelewa kabisa kanisa nililonalo, ninaelewa wanaotoa sadaka ni kiasi gani. As I'm talking to you now, 95% ya kanisa ninalolichunga wanalipa zaka. 95%. Why? Somo la zaka sio somo ambalo unatakikana lazima ulifundishe vile lilivyo. Kuna masomo kama 4 ambayo mchungaji hayatakikani yakose kwenye kinywa chako. Ni 4. Sio lazima uyatengenezee semina. Hata kama unafundisha uponyaji, hicho kipengele kinaingia. Hata kama unafundisha kuhusu uwepo wa Mungu, hilo somo lazima uliweke, kwa sababu wakisahau litakuumiza wewe. La kwanza ni utakatifu. Mara kwa mara lazima ufundishe washirika wako umuhimu wa utakatifu. So hata kama umeweka semina ya uponyaji, unaambia Bwana, njia mojawapo ya wewe kuwa na afya lazima uwe mtakatifu ili umuone Bwana. And then mojawapo ya somo ambalo halitakikani kukosa kwako ni somo la zaka, kwa sababu asipotoa zaka Mungu anatoa mkono kwake. Na Mungu akishatoa mkono kwa huyu mtu, wewe huna msaada ambao utampa. So anytime ninapofundisha hata kwenye vipengele tu, nitatoa kama mfano ya kwamba utainuliwaje na hata zaka yenyewe ni shida kwako, linapita ndani. So anazinduka aliyesahau. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Hilo sio somo lazima uniite ya kwamba bwana mimi natafuta nimfanyie Pastor George anifanyie semina ya zaka. Hapana. Ule ni ufadhili wako. Serikali siku zote haiwezi ikakosa kutaja kodi. Siku zote. Yaani hata kwa tangazo tu wanatangaza nini, utaona hapo chini wanasema lipa kodi. Na wanakueleza madhara ya kwamba wakikukamata ni kuhujumu uchumi. Faini yako wanakueleza ni milioni 50 na haina dhamana. Utakosa kulipa kodi. Na ndivyo wewe mchungaji ulivyo, ndivyo zaka ilivyo kwako. So lazima mara kwa mara waeleze Bwana, kuna matatizo mengine mnapitia, wewe jiulize ni lini mwisho ulilipa zaka? Wanaangaliana mke na mume, kesho wameleta. Sijui kama unanielewa hapa. Lazima uguze kanisa lako kifedha. And then kuna somo la uwepo wa Mungu. Usipokumbusha watu kuhusu uwepo wa Mungu, wanakuwa conscious na mapepo. Wanawaza sana roho chafu kuliko kumwaza Mungu. Daudi anasema hakika wema na fadhili zitanifuata. So ni sisi kuweka watu wawe conscious ya swala la uwepo wa Mungu. So katika kuongea kwako, ongea yako tu, lazima watu wajue kwamba Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe? Ukiona vitu vinakuwa kinyume na wewe, Mungu ametoka, mrudishe uwepo wake. So watu wanakuwa conscious ya uwepo wa Mungu. Akiangalia nyuma anaona Mungu, badala anaangalia nyuma anaona majini. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa likue kifedha. Utaiona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. La 4, endo research. Endo utafute Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33 hadi 35. Matendo ya Mitume sura ni ya 4. Angalia uone kanisa linakuwa kifedha mwanzoni tu, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Endelea. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Unaona hili kanisa? Anasema kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba, waliviuza, wakaileta dhamani ya vitu vile vilivyouzwa. Hawa wameshafundisha sadaka, wamefundisha dhabihu, wamefundisha zaka, wamefundisha sadaka ya nabii. So kanisa linakuwa kiuchumi, hawa wachungaji hawahangaiki hao. Ndio sababu wanasema hakuna mtu ambaye alikuwa na uhitaji. Unaona mstari wa 35. Anasema wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Unaweza tamani kuchunga hili kanisa, lakini halijaja kibahati nasibu. Hili limefundishwa, limekomaa kifedha, na kwa sababu hii huyu mchungaji anaenjoy sana kulihudumia hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. And then number 4, kanisa linatakikana likue physical growth. Sijajua physical growth na ikaje. Lipate viwanja, likue jengo lake lipanuke, lipate ardhi, likue kwa mali. Physical growth. Lazima kanisa likue kwa mali. Mchungaji, nisikilize kwa umakini kidogo. Uendeshaji wa kanisa unaenda na fursa. Church goes by opportunity. Kuna fursa Mungu atakupa, usipoitumia wakati huo ukaipoteza, itakugharimu. Kuna kipindi kama mchungaji utakuja kukuta utoaji umekuwa juu sana na hela zipo. Kama huna kiwanja, tumia hiyo nafasi, nunua kiwanja. Do it. Kama jengo lako ni ndogo, tumia hiyo nafasi, tanua jengo. Miaka ya nyuma kidogo, kuna mshirika alikuja kanisani. Tulikuwa tunanunua jengo ambalo tunalo sasa hivi. Hilo jengo aliniuzia milioni 250. Nikawa nimeongea na huyo bwana, akakubali ya kwamba niwe namlipa milioni 10 kila mwezi. Nikakubali na nikasaini.
Kuna mshirika alijitokeza, ametokea Dar es Salaam. Alikuja majira hayo, hana habari. Yule mshirika alikuwa anatoa zaka ya shilingi milioni 10 kila mwezi. Unaona fursa? Anatoa milioni 10 kila mwezi. So kwa ukweli yule mshirika ndiye aliyenunua hilo jengo. Pasipo mimi kujua, sikumwambia hata hajui. Jizuia sana na swala la kwenda kwa mshirika umwambie na kushukuru sana kwa sababu ya sadaka yako. Mimi nimesoma Biblia nzima hii, sijawahi ona mahali Mungu ameambia mwanadamu asante. Mungu haambii mtu asante. Soma, kama utaipata njoo uniambie ya kwamba Mungu aliambia Abraham asante sana kwa ulichonifanyia. Mungu haambiangi mwanadamu asante. Asante ya Mungu ni kumbariki. Yeye anabariki. So jizuie na kupata mtu kama umwambie Bwana nakushukuru sana. Hakujua. But that person alikuwa anatoa shilingi milioni 10 kila mwezi. Na hiyo hela ndiyo alikuwa anatoa anaenda kulipa. Anatoa anaenda kulipa. Sikiliza. Nilipomaliza milioni 250 akahama. The same month ambaye tumemaliza kulipa, nimetangaza mkataba, yule mshirika mkataba wake katika huo mji ukakatika na akarudi, akaondoka. Huyo ni malaika wa Mungu ambaye ametumwa akusaidie. Ni fursa ambayo Mungu amekupa. So you see, nikijisahau hata kidogo, nikabadilisha hii milioni 10, nikaamua ninunue gari, nikaamua nifanye mambo yangu, hii fursa tutaipoteza na hicho kiwanja kitakwenda, na mwisho wa siku nitapata matatizo. Hakuna kitu ambacho kina uwezo wa kutesa mchungaji kama kuruka majira yako. Yaani Mungu alikupa majira fulani na ukayaruhusu kuwa careless yakakupita, itakugharimu sana, kwa sababu majira ya mvua yakipita huwezi ukalazimisha mvua mpaka izunguke imalize mkondo wake ndio irudi tena. So huo mzunguko ndio hali ngumu ambayo utapitia. So kanisa linatakana likue katika mali. Una fursa gani mahala ulipo? Nakumbuka miaka ya nyuma nikiwa ofisini, tulikuwa na shilingi kama milioni 10 kwa account. Najipanga tu cha kufanya, najipanga tu nifanyeje. And then mama mmoja akaja ofisini akaniambia, "Pastor, naomba unisaidie." Kamuuliza, nikusaidieje? Akaniambia, "Pastor, na kiwanja changu mahala, benki nataka kuninyang'anya. Nilichukua mkopo, nimelipa nusu, lakini wamekuja wanataka kukiuza. Badala kipotee, naomba tu kanisa lichukue. Nitafurahi hata kama kanisa litachukua kwa hiyo nusu, badala ya mimi kukipoteza." Kaambia nisubiri. So nikaenda kuomba Mungu, mimi sifanyi biashara ya viwanja, nichukue? Mungu akaniambia chukua. So nikachukua shilingi milioni 6 nikampa huyo mama. Nikamwambia, mama, chukua, nenda ulipe mkopo wako, hii ni yako balance, and then niandikie mkataba. Akanipa. Nilikaa na huo mkataba miezi 3 tu. Baada ya miezi 3 pale serikali ikapitisha lami. Lami ikaishia mbele ya hicho kiwanja, mbele yake. Hapa nikawa nina kiwanja cha kanisa ambacho nakitaka, ambapo ofisi ndio iko hapo sasa hivi. So hicho kiwanja wakawa wanauza. Ndugu mmoja tunasali naye kanisani akaja kuniona, akaniambia, "Pastor, nimeambiwa bwana mna kiwanja kizuri sana mahala." Nikamwambia tunacho. Akasema niuzie. Kwa utani tu. Nikamwambia unanipa shilingi ngapi? Akasema, "Pastor, nipe tu hicho kiwanja hata milioni 30 nikupe." Nimenunua milioni 6. Afu huyu ni mshirika. Anasema milioni 30 sija negotiate. Kamuuliza, unazo hizo hela hapo? Unazo? Hello? Unazo hizo hela? Kaniambia, "Pastor, ninazo. Ninazo. Ukiniambia account naweka." Na hizo hela zikakuwa transferred kwa account na mimi nikazitransfer kwa kiwanja ambacho ofisi imo ndani. Kanisa linaenda na fursa. That's why Biblia inasema ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Ugonjwa wa mchungaji ni kuwa kipofu, hauoni signal ambazo Mungu anakupatia. Lazima uende na fursa ambazo Mungu anakupa. Ukiona watu watatu wanne wameibuka kwa kanisa lako wanakufadhili, hii sio nafasi ya kubadilisha suti. Ni lazima ucheki hao watu Mungu umewaleta kwa ajili ya nini? Kuna nini ambacho unachotaka kufanya? Kanisa ni la kwake na ana mbinu ya jinsi anavyolijenga, na hii ndio njia ambayo analijenga kanisa lake. Anaenda na fursa. Na nisikilize, ukisoma Biblia yako, naongea na nyinyi kwa sababu najua ni wachungaji, so sio kila sentensi nitakupa andiko, mengine uende utafute. Ukisoma katika Biblia, Hakuna siku Mungu ataruhusu uhitaji kabla hajaleta utele. Yaani lielewe hili na litakusaidia. Ukiona ndoto ambayo Yusufu alitafsiri, Yusufu alisemaje? Alisema aliona ng'ombe 7 wakonde. Kwanza aliona ng'ombe 7 wanene. Walikuja wanene kwanza. And then baada ya ng'ombe 7 wanene, akaona ng'ombe 7 wakonde. Waliokonda kabisa. Sasa mimi hii ilinichanganya kwa sababu mimi nilijua wanene ndio wanatakana wale wakonde. Lakini anasema ndani ya muda mfupi aliona hawa ng'ombe wakonde wanakula hawa wanene na hawakuwepo. Na alipotafsiri alisemaje? Na hii ni kanuni. Hichi anachotafsiri sio hadithi brother. Hii anayotafsiri ni kanuni ambayo mimi naitumia. Kanuni ni kwamba alimwambia hawa ng'ombe 7 wanene unaowaona, hii ni miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya utele. Anasema baada ya hii miaka 7 ya utele inakuja miaka 7 mbele ya njaa. Na akasema hizi ng'ombe ulizoona zinakula hizi nene ni kwamba hii miaka 7 ya njaa itatafuna kumbukumbu la utele, hautajua hata kama ulikuwa na chochote. So Yusufu hekima yake ilikuwa ni nini? Akasema basi mfalme, tufanye hivi, hii miaka 7 ya shibe tuitunze sasa, tuiweke vizuri. So hii inakuonyesha nini? Anytime ninapoona hela ambazo zinaelea tu, the next thing ni kwa magoti, Mungu, ni za nini? Nifanye nini? Either niegeze kwenye ardhi mahala, either niwegeze kwenye kitu mahala. Kanisa linahitaji likue katika mali. La kwako litakuwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema la kwako litakuwa katika jina la Yesu. And then number 5, kanisa linatakana likue kijamii, social growth. Kanisa lako linatakana likue kijamii. Lazima liwe na jina nzuri katika jamii. Lazima liwe na mguso katika jamii. Unapoendelea kukua na kanisa lako, unatakana ujiulize haya maswali. Mwenyekiti wako wa mtaa anasema nini kuhusu kanisa lako? Usi assume tu ukaishia hapa, hapana. Mwenyekiti wa mtaa anasema nini kuhusu kanisa lako? Watu waliokuzingira, majirani, wanaongea nini kuhusu kanisa lako? Manake ili kanisa litakapoanza kukua, iwapo kuna barabara ambayo iko pale haiko vizuri, tafuta greta, pitisha, wapitishie. Iwapo kwenye huo mtaa wana shule ambaye hii shule haijakamilika, tengeneza watu wako, nenda wawekee madarasa mawili matatu. Kanisa linakuwa kijamii. So unapata jamii inakutetea, jamii iko upande wako. Mwenyekiti, kuna wakati ambapo unacheki kwenye nini yao, kama watu wa kata wanakuja, pastor, tuna wanafunzi fulani ambao hawana uwezo, namwambia nipe watano, nipatie watano, sitaki kujua ni Wakristo, sitaki kujua ni Waislamu, nipe watano, nitakusaidia kulipa. So hauwezi ukaniataka kwenye kata. Anakuambia hapana, hilo kanisa ni nzuri sana. Mwenyekiti wa mtaa, pastor, tumekwama kulipa ofisi, ambia nitawalipia mwaka mzima, sio hela nyingi hata. Kanisa lako lina mguso gani kwa jamii? Usiishie tu kwa madhabahu pastor, na ukadhani ya kwamba una huduma. Hapana, wao ni rahisi sana hawa kukutengua, ni rahisi sana hawa kukumaliza. What is your social growth? Impact yako ya jamii inatakikana uwe makini nayo. Litoke kwenye mtaa, liende kwenye kata, lifike kwenye mkoa. So unapata kuna vikao. Leo hii kukiwa na kitu chochote kwenye mji, utapata nimepata barua kutoka kwa mkuu wa mkoa. Pastor, tunaomba na wewe utusaidie. Na ninahusika, natuma wajumbe. Why? Kanisa linatakana liwe na impact. Na utakapopata shida, last time nikiwa na wageni, ilikuwa imebaki siku 2 tu. Nilimarch kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, ambia naomba unisaidie VIP. Alisema ya kwako naiandika bila hata kukwaza. Very fast, na akanipa. Unaonaje kama tuna ugomvi? Hawezi. Hawezi, akanipa kabisa. So kanisa lako linatakana liwe na impact. Wakati nimefanya mkutano uliopita, protocol ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni watu wa JKT ambao nilipewa na uongozi wao kwamba pastor, mkutano huo unawakilisha serikali. Huyu ni mgeni mkubwa sana, kitu kikitokea unaweza ingiza serikali kwa shida, tunakupa walinzi. So vijana wa usalama wamo, JKT wapo, Jeshi la polisi lipo, linaungana na kanisa. Kwa sababu gani? Kuna impact, social impact. Wachungaji, watu najisahau. Wanzo una tai nzuri na unanena ndimi nzuri na una nondo, unaishia pale pale. What is your impact kwa jamii? Now tusonge mbele kidogo. Kwa nini Mungu anataka kanisa lako likue? Why? Hizi vitu usipoguza kanisa, hizi vitu zinakuataka. Number one, lengo la kanisa kukua ni kwa ajili ya kutimiza unabii wa siku za mwisho. So kuna haja kanisa likue kutimiza unabii wa siku za mwisho. Katika unabii wa siku za mwisho nitakupa baadhi, ni nyingi mno. Lakini katika unabii wa siku za mwisho, Zakaria sura ya 2 na mstari wa 4 anasema hili jengo litakuwa ni jengo ambalo halina ukuta kwa sababu ya wingi wa watu. Zakaria sura ya 2 na mstari wa 4. You can see end time. Na kama wakati huu wa Zakaria ndiye alisema ni siku za mwisho, hivi hizi za kwetu zikoje sasa? Hii si ndio mwisho yenyewe kabisa. So hatuwezi endelea kulala usingizi. Kama Zakaria miaka zaidi ya 2000 iliyopita aliongea kuhusu hii, anasema naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta. Hapa ndio mwanzo wa mahema. Yes, mwanzo wa mahema. Yaani unajaza hili unapata limetanuliwa tena na limeendelea kutanuliwa tena. Anasema kwa sababu ya wingi wa watu na mifuko iliyomo ndani yake. Ukiona neno mifugo haimaanishi kanisa linatakana lianze kilimo cha ng'ombe. Mifugo anaongea kuhusu magari. So tunafika mahala ambapo hauwazi tu kuhusu watu kanisani, unawaza kuhusu parking. Nitaweka wapi magari? Where do I put people? Nilifanya mkutano juzi, mkutano ulioisha juzi, idadi ya magari ilikuwa magari 370. Kama sina parking, so ilibidi niongee na majirani kwa sababu mshirika hata ingia kanisani kama hana parking. So itafika mahala unanunua kiwanja sio cha kujenga kanisa, parking. Kwa sababu watu wanapenda magari yao kuzidi hata wewe. So akiona gari lake halina usalama, mtu atawekaje gari lake la milioni 500 ameliweka mahali halieleweki? So Mungu anasema huku mbele mnakokwenda, ili kanisa litakuwa halina ukuta, na ni kwa sababu ya wingi wa watu na kwa sababu ya magari. So usione watu wakikuita Freemason kwa sababu ya magari ukaogopa, wala hawajui wanachoongea. Unabii ndio huu hapa. Ni mengi mno yanayokuja kwako na naona yakija zaidi katika jina la Yesu. So ni kwa sababu ya kutimiza unabii. Isaya 60 na mstari wa 22. Usiridhike na watu 500. Isaya 62 imeniamsha zaidi. Isaya 60, samahani, Isaya 60 na mstari wa 22. Hii inanichokoza sana hii. Na hili andiko lilinitoa katika usingizi. Wakati nilikuwa na watu 600 najiona niko sawa. Hapa ndio nilikataa cheo cha ubishop. Nikasema no, bado sijafika. Unaona anachosema? Anasema mdogo atakuwa 1000. Ndio mdogo. Wewe una ngapi? Ulize jirani yako wewe una ngapi? Kama mdogo atakuwa 1000 na una 200 na umeshaanza kuinua kifua, bado uko mbali sana brother. Si kama unaelewa hapa. Sio mimi naongea, usiseme pastor anatutusi. Anasema mdogo atakuwa 1000, mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake, na wakati ndio huu. Umeona maandiko? Mdogo atakuwa 1000. So kama sijafika 1000 bado hata sijaanza. Mungu anaona kama bado sijaanza. So hii ilifanya nikasema I say, siwezi nikajigamba hapa. Nahitaji kukasa mganda. Lazima nikase mkanda kabisa hapa. Nahitaji kufanya kazi. Na anasema, anaongea kuhusu hodari. Anasema mdogo atakuwa 1000 na mnyonge atakuwa taifa hodari. Yaani una watu 400 lakini wana uwezo wa kufanya kitu ambacho sio cha kawaida. Ni wadogo, ni wanaonekana wanyonge. Aina ya mradi ambao hao watu wanaweza wakafanya kanisa la watu 5,000 haliwezi. Ni hodari. So unajipima. Je, umefikisha 1000? Kama kufika 1000 haujafika, isikuhukumu. Hawa wachache ulionao wana uhodari gani? Wanatakana wawe na uhodari wa kiroho, wana uhodari wa kiimani, wana uhodari wa kifedha.
So you check kanisa lako. Number 2, kwa nini kanisa likuwe, pastor? Kanisa linatakana likuwe kwa sababu ni kiungo kilicho hai. It's a living organism. Kanisa haliwezi likadumaa, ni kiungo kilicho hai. Tulifunzwa kwa sayansi, every living thing characteristic yake, tabia ya kitu kilicho hai ni ukuaji. So kama kitu kipo hai na hakikui, inamaanisha kuna uhai umekatika. Kuna mahali ambapo hapapo sawa. Naamini kesho nitakapokuwa na kufundisha utasa wa kanisa, utaona ya kwamba kuna mahali ambapo kuna vitu ambavyo vinaweza vikakatika kwa kanisa lako na likawa limekufa. So kanisa linahitaji kukua kwa sababu ni kiungo kilicho hai. Waibrania 12 na mstari wa 22. Waibrania 12 na mstari wa 22. It's a living thing. Waibrania 12 na mstari wa 22. Anasema, bali nyinyi mmeufikia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. So kanisa sio kiungo kilichokufa. Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mmekuja kwa mlima wa Mungu aliye hai. It's a living thing, brother. Mtoto ukiwa naye ana miezi 6 hakomai, meno hatoi, hatambai, haongei, unaanza kuwa concerned. Tatizo nini hapa? Amefika miezi 8 haongei, anakuangalia tu. Unaanza kutafuta daktari sasa. Inakuwaje na wewe kanisa halikui na unaliangalia tu? Lazima uwe concerned. Hapana, hiki kitu ni kitu kilicho hai. Mtoto anakula, analala, anafanya kila kitu lakini hakui. Utakuwa concerned. Kanisa unalihubiria, unaomba lakini halikui. Lazima kuwe kuna tatizo. And then kwa nini kanisa linahitajika kukua? Number 3. Kanisa linatakana likue kwa sababu Mungu anataka nyumba yake ijae. Maana yake ni mapenzi yake. Mungu hapendi viti wazi. Tumie hiyo lugha. Mungu anatamani ajaze kanisa lake. You see, hii ninayokupatia inatakana ikusaidie mtazamo wako. Kwa sababu kila kitu kitaenda na picha ulionayo wewe. Alimwambia Abrahamu, utakachoona nitakupa. Hivi ndio vitu mimi ninaviona. Na ndio sababu na push kila saa. Kanisa linatakikana likue kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Anataka nyumba yake ijae. Luka 14 na mstari wa 23. Anapenda sana kanisa lake lijae. Luka 14 anasema, Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Huyu ni Mungu mwenyewe, Kristo huyu. Anasema nyumba yangu ambaye ni kanisa lake lipate kujaa. So yeye mwenyewe anatamani kanisa lake lijae. Hii ilikuwa inanikasirisha wakati mwingine. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunaenda tunaombea viti ambavyo viko empty. Tumekuja jioni tunashika hivi viti ambavyo viko empty, tunasema Mungu, tunadai wakazi wa hapa, tunaviwekea mkono, tunaagiza malaika wa huyu mtu ambaye umemwagiza awe hapa, mfuate, mlete hapa. Huyu anahitajika awe kanisani, pengine yuko baa. Huyu anahitajika awe kanisani, pengine amejisahau. Kwa nini tunamkumbusha Mungu ulisema nyumba yake ijae? Tumeshaweka viti wazi, lakini havijapata mtu. Haya sio mapambo. Tunamwambia shetani, sikiliza, haya sio mapambo. Hizi ni hatima za watu ambazo umefukuza hao watu, na leo hii sisi tunakufukuza wewe. Kanisa linaanza kujaa. Ni imani yako brother. Ukiangalia Mungu anataka kanisa lijae. Mika sura ya 2 na mstari wa 12, anapenda sana kelele za watu wake wakiwa wengi. He likes it. Mika sura ya 2 na mstari wa 12. Mungu anapenda sana anaposema piga kelele, shout hallelujah. Wanapopiga hiyo kelele anajisikia vizuri sana mbinguni. That's why anataka lijae. Anasema hakika nitakusanya, Yakobo, nyote pia. Bila shaka nitawakusanya waliobaki wa Israeli. Nitawaweka pamoja kama kondoo wa Bozra, kama kundi la kondoo kati ya malisho yao. Watafanya mvumo kwa wingi wa watu. Hizo ni kelele takatifu. Anazipenda mno. Sasa wewe mchungaji ukipanda juu wakishaja hivyo, waambie usipende kinyonge. Piga kelele, shout hallelujah. Ruka na kitambaa chako. Wanapiga hivyo. Hiyo kitu inaenda kama tarumbeta mbinguni. Mapepo yanakimbia kweli.
Hii ndio mapenzi ya Mungu kwako. Hauwezi ukawa nayo kama ni wachache. So panua imani yako. And the number 4, kwa nini Mungu anataka kanisa lijae, pastor? Ni kwa sababu ni utukufu wake. Utukufu mmojawapo wa Mungu ni wingi wa watu wake. So adui aliyefinya fikira zako anajaribu kufight utukufu wa Mungu. Ni utukufu wake, ni sehemu ya utukufu wa Mungu kanisa lake lijae. Utaiona Mithali 14 na mstari wa 28. Mithali 14 na mstari wa 28. Anakuonyesha ukuaji wa kanisa ni utukufu wa Mungu. Mithali 14 anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. So ni attack ya Ibilisi kumnyima Mungu furaha yake. Utukufu wake ni wingi wa watu. The reason why unaona China inajigamba kiasi hicho ni population. Na watu wengi mno. Wakisema kila mmoja atoe buku, hiyo taifa lina watu lina hela nyingi mno. So ni vigumu sana kuipuuza. Kila mmoja ameshika anachoweza kushika kwa sababu ya wingi wa watu. So na Mungu naye anajua ili aweze kujitwalia utukufu ni wingi wa watu. Na nikwambie kitu, mchungaji, utakapoanza kuwa na wingi wa watu, utaona serikali inaanza kusonga karibu na wewe. Kwa sababu kama kuna kitu serikali inaogopa ni influence ya watu. So watakuwa makini sana na wewe watakapoanza kuona population. Na they can only either work na wewe au they work against you. So serikali inapoanza kuona umeanza kuwa na watu wengi, wanaanza kukuhusisha katika vikao vyao. Wanaanza kutaka uwasaidie katika kutimiza mambo fulani. Ukifanya kazi pamoja nao positively, unaanza kugain. Ukianza kwenda kinyume nao, watahakikisha wamekunyang'anya wale watu. So una uwezo wa kuweka kanisa lako katika mkono wa serikali na kanisa lako likawa serikali. The reason why Roman ni serikali, unajua, ni serikali kwa sababu ya wingi wa watu walio nao, sio kwa sababu ya kitu kingine. So wewe kama Pentecoste inatakikana ufike mahala utanue maono yako ya ukuaji wa kanisa. Ni utukufu wa Mungu wako. Na mwisho, kwa nini kanisa linatakana likue? Kanisa linatakikana likue kwa sababu Kristo mwenyewe ndio mjenzi wa kanisa lake. Yesu atahusikaje kujenga kanisa ambalo halikui? Jesus himself is the builder. Alisema nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatalishinda. Mathayo 16 na mstari wa 18, nitalijenga kanisa langu. Nikiwa naanza huduma niliomba, nikiwa katika chumba changu cha maombi ninamtafuta Mungu na nimeweka mahitaji matano mbele yake. Niliweka mahitaji matano mbele ya Mungu kabla sijaanza huduma, wiki mbili za kwanza. Ni kama mkataba wangu na yeye. Mwambia Mungu, niko tayari kukutumikia, lakini nina vitu hivi vitano natamani uvishughulikie. Kimoja ilikuwa ni Mungu, umenitoa katika shughuli zangu, mimi napenda mafanikio. Kama unataka nikutumikie, hakikisha kazi utakayonipa itakuwa. Ni mkataba nilioweka naye. Niliweka vitu kama vitano. I put a contract kwa sababu niliona Musa akinegotiate na Mungu. Alinegotiate naye. Akamwambia utanifanyia nini? Nitajuaje umeenda na mimi? So ni mkataba. So na mimi singelienda tu kiovyo hivi ya kwamba nimeitwa, hapana. Amenitoa kazini. So nilibidi nisuke mkataba. So nikamwambia mimi niko tayari, nitafanya unachotaka tu, lakini kuna hivi vitu vitano uviangalie. Moja wapo nilimwambia mimi sitaki kuteseka. Uko tayari unitumie unavyotaka, lakini unipe maisha mazuri. Mi kukutumikia, mi umenitoa huku, nakula vizuri, nalala vizuri, afu uniingize huku niteseke? Hamna. Ni mkataba, ni wewe tu, inategemea na wewe. Kwa kweli mateso hapana. Ninafurahi nikijitesa kwa ajili ya Kristo, lakini ya kwamba nateswa na kazi, mimi sijateswa mahali nilikotoka. Namwambia mambo ya kula mawe no, tuweke vizuri hapo. Na akanionyesha malipo yangu yatatoka wapi, nitapata wapi mshiko vizuri. Nilielezwa vizuri, kaambia hapo sawa. Lakini kwenye ukuaji wa kanisa nilipomwambia kama unataka nifanye na wewe, niambie, mimi nataka mafanikio. Ona alichonijibu. Aliniambia niko tayari kuliguza kanisa hilo kama litakuwa la kwangu.
Kama ni la kwangu sina shida kuligusa. Kama ni la kwako itabidi upambane mwenyewe. So chagua wewe. Very simple contract ambayo niliandika na Mungu ya kwamba kama unataka nikusaidie likue, lifanye liwe la kwangu. Na hapa hapo nikasarenda, nikamwambia watu wa hilo kanisa, fedha za hilo kanisa, sifa za hiyo kanisa, chochote cha hiyo kanisa ni cha kwako. Mimi hakikisha tu upande wangu umeushughulikia. Na ndivyo tumefanya, tumetembea naye kwa njia kama hiyo. Hela za hiyo kanisa sio za kwangu brother. Mimi sichukuangi zaka, ni ya kanisa, ananilipa posho. Sijui kama unanielewa hapa. Sina cha kwangu pale, lakini ananibariki. Mtu akija kanisani akisema pasta nimetoa sadaka, hata akinipa namuuliza ya nani? Akisema ni ya kanisa, inaenda kwa kanisa. Kwa sababu kama unataka nilijenge liwe la kwangu, lakini kama ni la kwako utabidi ulijenge mwenyewe. Aliniambia kabisa, alisema la kwangu nimelinunua na damu yangu, kama ni la kwako itabidi ulinunue na damu yako. So kuna wengi ambao unatoa damu hapa kwa sababu ni la kwako, so inabidi ulipie na damu yako wewe mwenyewe. Mbona unalalamika na wewe ni la kwako? Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee mbele. Gharama ya ukuaji wa kanisa, the price for church growth. Hakuna kanisa linakuwa kwa bahati nasibu, hakuna. Hauwezi ukaguza kanisa pasipo kujua. You will know kulingana na gharama ambayo unalipa. Na kuna aina za gharama ambazo unatakana ulipe ili kanisa lako likue. Na sio vile unavyofikiria, pengine uende mapangoni, inaweza ikawa mojawapo, lakini nitakupa hapa gharama kama sita iwapo muda wangu utaruhusu. Ni kama sita ambazo hizi mchungaji cheza nazo, hizi ndio zitakupa ukuaji wa kanisa. Gharama ya kwanza ambayo unalipa ili kanisa likuwe ni inspiration. Uvuvio wako wewe kama mchungaji ndio ukuaji wa kanisa lako. Kanisa haliwezi likakuwa kinyume na kiwango cha uhai ulionao kwenye roho yako. Haliwezi. Hakuna muujiza ambao utafanya. Apostle Nick aliongea hapa kitu jana, akasema wanenaji wa nje hawawezi wakakukuzia kanisa. Yaani hauwezi ukategemea wewe mchungaji umekufa kiroho na unategemea mimi nije nikukuzie kanisa, haiwezekani. Inaanza na uvuvio wako wewe. How revived you are. Jinsi gani una uamsho ndani yako. Uamsho ni msukumo wa ndani. Uamsho ulionao ndani ndio unaokupa mawazo ya kukuza kanisa. That's where you get divine ideas. Ndio unaokupa mikakati. Yaani kila saa utajipata uamsho ulionao unakufanya unawaza kanisa lako, unawaza cha kulipeleka mbele, unawaza kipindi unachoweza kufanya, unawaza, na hii inakusaidia unajichimbia. Hii inakusaidia unaanza kutafuta. Hii inakusaidia unaanza kufuata watu ambao unajua watakusaidia. Hakuna kitu kinaua kanisa kama mchungaji aliyekufa kiroho. Washirika watakuja, lakini mchungaji nisikilize, temperature yako ya kiroho ndio kiwango cha ukuaji wa kanisa lako. Your spiritual temperature. Kama ni baridi, hilo kanisa linakuwa baridi. Watu huenda kulingana na mchungaji. And that's why niliambia kuwa nashiriki na wachungaji wenzangu jana, nikawaambia mimi huwa najipima. Kitu cha kwanza mchungaji, lazima ujue ukoo wako wa kiroho ni upi. Usipojua ukoo wako, na unapoona uko baridi unakimbilia ukoo wako, pale ndio unaenda kuuishwa. Mimi nikijiona niko baridi, sina shida kupanda ndege, hata sihitaji kuwa na appointment na Wedebo. Nikienda kukaa pale siku 4, nikapata kanda, nikapata vitabu, nikasikia neno kutoka kwa madhabahu, nimeamka. Propela imeanza kutembea, injini inanguruma. Nikirudi hapa, uwe na uhakika watu 400 wataongezeka. Huna ukoo wa kiroho, umeishi sana mahala ulipo, huna mahusiano ambayo yanakuchochea kiroho, huna kitu unachosoma, huna unachosikiliza, hauwezi ukakuza kanisa. Kuna kitu katika uchungaji inaitwa roho ya mazoea.
Ni mbaya kuliko shetani. Nitakwambia ukweli. Roho ya mazoea ni mbaya kuzidi shetani. Do you know unafika mahali paka unaizoea Biblia yako, unadhani umeshaijua. Biblia unaizoea. Utazoea ujumbe, kila ujumbe ambao Roho Mtakatifu anakuambia ubiri, nasema hii nishahubiri. Kila ombi ambalo Roho Mtakatifu anakuisha omba, nasema hili nishaomba. Hiyo ni roho ya mazoea na kutafuna. So utafika mahala unaingia plateau, unaingia eneo tambarare. Ni until nilikuwa nimefunza imani kweli, until nilipokuja hapa nikasikia Carlos akifundisha kuhusu aina za imani. Nimezifunza sana mimi na nilikuwa siwezi fundisha tena, lakini nilipomsikia akifundisha nikapata kitu kipya kabisa, nikaenda kuzifunza tena kwa njia mpya. Waliandika notes, inabidi waandike tena. Kanisa linakuwa. What did I get? Nilipata uamsho. Roho ya mazoea iliondoka. Kinachokutafuna wewe ni roho ya mazoea. Na hii roho ya mazoea haiondoki kwa kukemea. Roho ya mazoea inaondoka kwa uamsho, uvuvio. Ukiweka chakula kwenye fridge na kimeganda, kimeshika ice, ni maombi gani unaomba ili ice yeyushe? Hauna maombi, unaiweka kwenye moto. Kipata moto, ice inayeyuka. Hata kama ni maharage yamerudi kwenye nafasi yake. Na ndivyo ulivyo wewe. Kuna wakati unaganda kiroho, na ukishaganda unagandisha kila mshirika atakayekuja pale, kwa sababu barafu inaambukizana. So the more umeganda, unapata wale wanaokuja pale unawagandisha. That's why unaona waliokuwa wanatoa kule nje wakija kwako hawatoi tena. Waliokuwa wanaomba kule wakija kwako hawaombi tena. Waliokuwa wanatumika mahali walipotoka wakija kwako hawatumiki tena. Tatizo sio wao, tatizo ni umeganda. Unachohitaji ni uamsho. You need inspiration. Uamsho huu, uvuvio huu ndio unaokupa maono mapya. Look, maono yako ni kama kitabu na inahitaji uvuvio ndio ufungue ukurasa mwingine. Kitabu kikisoma tu pale pale haubadilishi, unaanza kusinzia. Lakini ukisoma kitabu baada ya kumaliza unafungua tena, baada ya kumaliza unafungua tena, una enjoy. Na maono yako yanafika mahali umeona ukurasa fulani wa maono yako, uvuvio unakusababisha ufungue ukurasa mwingine, na unaenda na ukurasa mwingine. So maono yako yenyewe yanapiga hatua. We mwenyewe unafurahia kazi, unaona watu wapya, miradi mipya, hata wewe mwenyewe unaanza kuona ufunuo mpya. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nafundisha miaka 2000 kule, nikiviona leo nashindwa nifundishaje hivi vitu. Viko shallow mno. Ni ile ile imani lakini sio ya sasa hivi. Kwa sababu gani? Nimeuishwa. Na nitakuonyesha hapa jinsi mchungaji unaweza kupata inspiration. Kuna njia tatu ambazo Mungu anakupatia inspiration. Cha kwanza, Mungu anakupa inspiration kupitia ufunuo. Lazima ukae naye akufunulie. Let the Lord reveal to you. Ufunuo ni wakati Mungu analipatia neno lake uhai. Linakuja na mfano tofauti, linakuja kwa kiwango tofauti ambalo unaweza kukimbia nalo. Ni neno ambalo limegeuka kutoka kwa andiko, limekuwa mwili, linatembea katikati yenu. You need revelation. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 8 hadi 10. Mungu saa nyingine huwa analiagiza neno lake, anakupa ufunuo. Atakupa ufunuo wa mji wako, atakupa ufunuo wa kanisa lako. He gives it to you. Angalia Isaya, anasema Bwana alimpelekea Yakobo neno, neno likamfikiria Israeli. Ufunuo wa mchungaji lazima utafikia washirika. Bwana alimpatia, Bwana alimpa Yakobo. Yakobo ndiye alikuwa mchungaji wao. Neno hilo, neno alilompatia Yakobo, mimi nilidhani atasema mke wake akapata, sio mke wa Yakobo atapata. Neno hilo likamfikiria Israeli. Angalia matokeo hilo neno lilipofika Israeli. Angalia matokeo yake, mstari unaofuata. Nao watu watajua. Huwezi ukapata ufunuo na ukafunikwa na mji. Huwezi ukapata ufunuo na ukafunikwa na hali. Ufunuo ukiupata, anasema na watu watajua. People will know. Watajua mchungaji wetu yuko fire. Mchungaji wetu yuko vizuri kwa sababu ya ufunuo.
Yaani Efraim na yeye akae Samaria, wasemao kwa kiburi na kwa kujisifu nafsi zao. Hili neno la ufunuo litaanza kuleta watu ambao walikuwa wanapenda kujigamba, watu waliodharau kanisa watafika, kwa sababu kuna kitu kinawakamata. Angalia mstari unaofuata. Ufunuo utasababisha utaanza kufanya kazi yako kwa ubora. Angalia uone, anasema matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa. Ufunuo unasababisha ufanye vitu bora. Sasa matofali ndiyo yaliyoanguka, lakini sasa unajenga na mawe, ujengi na matofali tena. There is a new way of doing things. Kuna njia mpya kabisa unayofanya vitu. Anasema mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka mierezi badala yake. Unaona, ufunuo unafanya unaendesha huduma kwa njia tofauti kabisa, sio ya mazoea, sio ya kuiga. There is a new way, na watu watajua ya kwamba huyu mchungaji yuko vizuri, ni kwa mafunuo. Na ufunuo hauwezi ukapatikana kwa mchungaji unayekula kula na kulalalala. Ufunuo anasema kilindi kinapigia kelele kilindi. So lazima kilindi chako, kilindi wanachoongea hapa hawaongei mtaro brother. Kilindi ni nafsi yako ambayo inatakikana ipigie kelele nafsi ya Mungu, au nafsi ya Mungu ipigie kelele nafsi yako. So lazima kuwe na muunganiko, lazima uue mwili. Kwenye hii mkutano wa kilindi na kilindi, mwili unatakana usiwe kwenye huo mkutano. Hicho kikao ni watu wawili, kilindi na kilindi. Tatizo lako kwenye huo mkutano unapeleka mwili na hisia na mawazo yako, mipango yako. Kilindi kinapigia kelele kilindi kwa sauti ya maporomoko. So lazima ujitenge, mtu wa Mungu, ujichimbie. Lazima ujitenge na ujichimbie. Sometimes ruhusu hata maombi yako yawe maombi ya ufunuo. Yawe maombi ya ufunuo. There is a time, kuna hali fulani niliiona kanisani, tuko watu kama 1,000 na kuna mradi ulihitajika. Mradi huu ulihitaji shilingi milioni 30. Tuko zaidi ya watu 1,000. Hatunge raise hiyo hela. Nikaona hapana, kuna tatizo hapa. Hatuwezi raise shilingi milioni 30 na tuko watu 1,000. Na sijafanya mradi kwa muda mrefu, sio kwamba nimewasumbua na utoaji. There is a problem here. Mungu nisaidie nijue. Nikaenda kwenye maandiko. Nikaona jinsi wale wanaitwa mamajusi. Wanaitwa mamajusi eh? Waliokuja kwa Yesu eh? Nikaona ufunuo wa ajabu sana. Anasema wale watu wakaja, wakamuona mtoto, wakasujudu, wakafungua hazina zao. Nikagundua kumbe kuna watu wanakuja wananiona, wanaabudu, lakini kuna kipengele hakipo, hawafungui hazina zao. So maombi yakabadilishwa pale ya kwamba Baba, waguze uliowaleta, wawezeshe na uwape neema, wafungue hazina zao. Maombi ya kama 2 weeks, Mungu, kuna watu wameniona ya kwamba unanitumia, wamekuja wanakuabudu chini yangu, lakini nina tatizo nao, hawajafungua hazina zao. Nisaidie kwa neema yako, wafungue hazina zao. Neno lako linasema watu wangu watajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako. Mimi sina uwezo wa kufungua mioyo yao wafungue hazina zao. Mtu wa Mungu, it was the first time niliona mtu amekuja, pastor, samahani, kwani hiki kitu mnachotaka kufanya ni shilingi ngapi? Nikamwambia, akasema niachie mimi nitafanya na familia yangu. Alikuwepo, ananiona nikihangaika nikitoa jasho, lakini hazina imefunga. Ni roho ya ufunuo brother, ambayo unaipata kwa kujificha katika Mungu. You come around, that's why anasema wamngojao Bwana. Lazima uwe mchungaji ambao una uwezo wa kujinyima, umngoje Bwana. You need inspiration. Namba 2, njia ya kupata uvuvio ama inspiration ni kupitia ufahamu, understanding. Lazima ujipate ufahamu. Kuna vitu fulani unavifanya kwa kawaida sana brother. Ukikaa chini upate ufahamu. Hauwezi ukapata ufahamu bila kusoma vitabu. Lazima usome vitabu. Biblia inasema mimi Danieli nikafahamu kutoka kwa vitabu. Mimi Danieli nikafahamu kutoka kwa vitabu. Naamini ni Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili pale. Mimi Danieli nikafahamu. Mchungaji, hauwezi ukasurvive na huduma kama huwezi ukasoma vitabu. Yonggi Cho alisema I read to lead. Nasoma ili niongoze. Akarudia tena akasema I read to be read.
Hakuna atakaye kusoma wewe kama wewe mwenyewe usomi. So mchungaji lazima usome vitabu. Nikwambie kitu kunihusu, sio kwamba najigamba. Ninasoma vitabu 4 kila mwezi. Every month inapoanza. Yaani sasa hivi hata kwa begi langu hapa nina vitabu 4 nimevibeba. Naenda navyo vyote. I read 4 books per month. Vikiisha naenda kununua vingine. Unaegeza wapi hela yako, pastor? Hela wewe unayepata. Hivi unajua maana ya zaka unayoongea kuhusu zaka? Anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kazi ya zaka ambayo wanakupa posho nayo ni ya kukuwezesha kuemea. Hiyo ndio kazi ya zaka, uemee. Mojawapo ya njia ya kuemea ni kutafuta wanenaji wazuri ambao watalisha watu wako. Mojawapo ya njia ya kuemea ni kutafuta vitabu vizuri ambavyo vitakuwezesha kutanua huduma yako. Mojawapo ya njia kuemea ni kutafuta wachungaji wazuri ambao utakuwa na rafiki nao watakao kuchonga. Leteni zaka kamili kiwemo chakula katika nyumba yangu. So Mungu anakufacilitate, anakuwezesha kifedha ili upate chakula. Understanding ndio njia ambayo itakusaidia kanisa lako likue. Hata hii unayofundisha zaka, huwezi ukafundisha zaka kwa vitisho kama hivi. Toa zaka, nimeona nyinyi ni majambazi hapa, mnaibia Mungu. Hii hawatatoa hata mmoja. Na mimi ningekuwa mshirika wako natoka. Siwezi nikatoa. Huwezi kuniambia nikutolee kwa vitisho kama hivi. But there is a way unafundisha na ufahamu. Zaka ni nini? Siku zote nikifundisha zaka nafundisha na maswali. Somo langu aliendangi tu ufunuo wa zaka, hakunanga mlipuo kama huu. Anza na zaka ni nini? Naitoa wapi? Faida za kutoa. Nini ufanyike nisipotoa? Saa ingine hata naweza kuuliza kuna mtu ana swali. Why? Kwa sababu nataka wapate ufahamu. Na naenda kutafuta ufahamu mwingine kila ambacho sikujua. You can only grow a church by understanding. Ukiangalia kitabu cha Mithali anakuonyesha kuhusu ufahamu. Tumishi, muda wangu ukifika unialert. Mithali sura ya 13 na mstari wa 15. Angalia uone ufahamu. Anasema ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza. Kwa Kiingereza ni nzuri zaidi. Anasema good understanding procures favor, but the way of a transgressor is hard. Njia ya mtu ambaye hana ufahamu ni ngumu, brother, uta struggle sana. So struggle nyingi sio kwa sababu ya mapepo, kuna kitu hujui, kuna kitu ufahamu na kipo kwenye kitabu. Ulishawahi soma ile andiko? Anasema Elisha akafa, wakamweka kaburini. Na mtu mmoja aliyekuwa pale, sijui alikuwa anacheza nini, waliingiza msoga ndani, ulipokutana na mifupa ya Elisha, msoga ukaamka. Kuna watumishi ambao wengine hata wametangulia, vitabu vyao ni kama mifupa iliyokufa. Wewe ambao unataka kufa, ukikutana navyo unaamka. You wake up. So ni kazi yako wewe kutafuta maarifa. Vitabu vipo vingi, acha kufundisha watu vitu ambavyo huvielewi. Ninataka kufundisha imani, nitaweka vitabu karibu 4 5 vya imani, niwe na uhakika ninachoambia watu, nielewe. Nilikuwa nataka kufanya somo miaka ya nyuma kwenye kituo kimoja kule nyumbani Bungoma. Nataka kufundisha somo la ukombozi. Ninajiandaa kuanzia Jumatano, naombea hili somo la ukombozi. Kitu nilichokuwa nataka kufundisha kilikuwa kinaenda kuwa hatari. And then Roho wa Mungu akanikamata, akaniambia kabla hujafundisha hili somo, tafuta kitabu cha Kenneth Hagin. Kuna kitabu fulani cha Kenneth Hagin ambacho ameongea kuhusu ukombozi. Niliendesha gari kutoka Bungoma mpaka Eldoret, nikakipata. Namshukuru Mungu nilikipata. It was the first time alisema Mkristo hawezi kuwa possessed na mapepo. Mimi nilikuwa nataka kuambia kwamba mnaweza kuwa possessed. Mimi nilikuwa nataka kuambia, lakini alinielewesha ya kwamba mshirika, mapepo hayawezi yakakumiliki unless umemkana Kristo. So nilikuja kusimama kufundisha, nafundisha kwa usahihi na kanisa linaongezeka. Njia ya mtu ambaye hana ufahamu ni ngumu. Ukiendelea kusoma katika Mithali hiyo ya 24 mstari wa 5, angalia jinsi ufahamu unakusaidia kuongeza maarifa. Anasema Mithali 24 mstari wa 5, anasema mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Uwezo wako wa ukuaji unatanuka kwa sababu ya understanding. Niliegeza sana miaka ya nyuma, singelikuwa na ujumbe wowote wa kufundisha vijana hata moja.
I didn't have it. Sikuwa na ujumbe wowote wa kufundisha vijana. So huduma ya vijana ilipwaya kwangu. Lakini nakumbuka nilisafiri siku moja nikaenda Lagos, nikapata vitabu vya jamaa mmoja anaitwa George Weiss. Nikavinunua vyote. Ameongea sana kuhusu vijana, mahusiano, uchumba, kila kitu, changamoto za vijana nini. Nikajifungia kuvisoma. Leo hii nina uwezo wa kuendesha semina ya vijana kwa kishindo sana wiki nzima. Nilipata ufahamu. Na leo hii ninavyoongea na wewe nina vijana karibu 600 kwa kanisa. Almost 600 vijana tu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Mara mingi nina uwezo wa kuwafanyia semina mwenyewe, ninaweza kuwafundisha. Nina wiki naiita vijana wiki, ambayo naweza kuja niwafundishe mahusiano kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa ufahamu nilioupata. Miaka ya nyuma singefanya hivyo. Tafuta ufahamu brother, utapata uisho. But namba 3, njia ya kupata uvuvio ni exposure. Exposure sijui unahitaji kwa Kiswahili. Yaani hali ya kutoka katika eneo lako uone watu wanafanya nini. Watu wanafanya nini kama ulivyokuja hapa. Lazima ujifunze kusafisha macho brother. Huwezi ukazaliwa kijijini, ukaokokea kijijini, ukaanza kuitwa, ukaitiwa kijijini, ukachunga kanisa kijijini, ukajenga kijijini, ukaoa kijijini, utamfanyia Mungu chochote. Hata Maria alipopata ujauzito, Mungu alimwambia Maria, nataka nikupe exposure ya kwamba kuna watu wamebeba mimba ya aina hii. Hizi mimba za ajabu ajabu sio wewe wa kwanza. Yule mama alikuwa anadhani amebeba ushirikina. Alikuwa na wasiwasi, yani ungemwacha angetoa hiyo mimba. So Mungu alikuwa anataka kumwambia, nataka kukupa exposure. Kuna watu ambao wamebeba mimba za aina hii. Ya kwako hauna mme, lakini kuna mwingine amepata mimba kwa umri mkubwa na ameibeba, haambii mtu, twende sasa. Biblia inasema Maria alipokutana na yule mama Elizabeth, walipoanza kuongea, Biblia inasema katoto kakiwa tumboni kakaruka. Unajua katoto ni nani? Maono yaliyokuwa tumboni yamelala yakaamka. Maono kwa kuona mwingine ambaye amefanya. Hawa wote unaoona Bishop Oyedepo vitu wanavyofanya. Bishop Oyedepo alienda kwa Oral Roberts akaona majengo, akasimama akasema inaweza kufanyika popote, na ndio sababu anaweza akaja akaizalisha. The reason why unaona hali ni ngumu brother, umejifungia sana. Wakiitisha semina unanga uwezo, wakiitisha conference mahali unanga mahali unaenda kusafisha macho. Kuna vitu ambavyo nimeviona ambavyo leo hii huwezi kuniona na watu 2000 na hata unione nimepiga kola ni ngumu. Kwa sababu gani? Mimi nimezaliwa mahali kiroho ambapo kwaya ni watu 3000. Kwaya 3000 kwaya. Nakumbuka tukiwa na ibada walisema tuamka asubuhi kwenda kuandaa ibada. Asubuhi saa 12 protocol na watendakazi tulikuwa watu 6000. Sio kwamba washiriki ni watendakazi, madereva, protocol. So leo hii nitakuwa na watu 2000 nijigambe kwa njia gani? Kwa sababu nimeosha macho. Lakini wasingenipeleka pale, saa hii mimi ningekuwa popo. Saa hizi ningekuwa popo. Kina mzee Mtilitinya ningekuwa hapa nahitaji carpet nyekundu ndio nipite hapa. Lakini nimeosha macho. Bwana Yesu asifiwe. Osha macho. You need to move. Nilikuja hapa mwaka jana na nikaona digital mixer. Nilikuwa sina taarifa nayo. Nikashindwa, hawa vijana wamepataje sauti yangu? Sasa mimi sauti yangu ni ngumu kweli na napigana nao kweli. Mwambie mi pandisha. Napambana nao. Sasa nilishindwa hawa vijana wamepataje? So nikaenda kuuliza, mzee, hivi umepataje? Kaniambia, pastor, hii ni digital. Nimeosha macho. So nikamwambia hii mid range sio mapepo haya, kifaa ndicho nacho. Sijui kama unaeleweka. Nilikuja hapa mwaka jana ndio nikajifunza, kumbe ukiwa na conference unaweza ukalisha watu. Mimi nilikuwa nikisha kupiga neno hivi chitetee. Nilikuwa nafanya hiyo na ilikuwa haikui, haina watu. Hakuna watu. Na nilikuja na wachungaji. Kaambia mmeona watu wanafanywa ibada, wanakunywa chai asubuhi, wanakula saa 7, jioni wanapata. Hata kama ni mimi, hiyo saa ya chakula hizo masaa 3 ningepita. Baada ya ibada naondoka. Haleluya. Hata kama ingekuwa mimi, mahali wanakupa breakfast na mayai kweli kabisa, alafu saa 7 wamekujazia Jioni utakosa huo mkutano, hata kama sielewi nimo tu na ngoja. So tuliporudi halo, unasafisha macho. So by the time nilirudi conference ya last year, nikamwambia ni hivi, budget ya chakula. Na hiyo mkutano ulikuwa na watu zaidi ya 1000. Budget ya chakula. So wachungaji wakaona hata hii yenye nilifanya, niliwaambia chakula. Wachungaji watakuwa na masomo kuanzia saa 3, wakifika saa 7 watapewa chakula. Hakuna aliyeondoka jioni, wote walikuwepo. Kwa sababu gani? Kwanza wanaona umewaheshimu, umeondolea usumbufu wa kwenda mitaani kule, mwingine amekula maharage sijui anaharisha, hakuna kitu kama hicho. Hii imechunguzwa hii. Bwana Yesu asifiwe. Safisha macho pastor, hii ndio itakuuisha. Umejifungia mno, ambie jirani yako umejifungia mno. Kama mama mchungaji, tafuta uone mikutano ya wamama wanafanyaje. Utaangalia hata ratiba inavyoenda. Ratiba inaendaje? Wanafanyaje? Wageni wanahudumiwaje? Wanapoleta wageni wanawahudumiaje? Ratiba yao wageni watano wanawekwaje kwa wakati mmoja ili wahudumu bila kuharibu muda? Hizi zote ni vitu ambavyo unasafisha macho. Sio kila kitu utakisoma, kuna vingine Mungu anataka uone. Anasema inua macho yako utakachoona. So kuna darasa linaitwa exposure. Lazima ulipe gharama kulipata. Na leo hii unalipata katika jina la Yesu. Nasema leo hii unalipata katika jina la Yesu. Namba 2, muda wangu bado upo na dakika 5 tu namalizia. Namba 2, unachohitaji ili kuliguza kanisa lako gharama ni imani, faith. Mchungaji, ukuaji wa kanisa lako umo ndani ya moyo wako. Unachoamini ndicho Mungu anakupa. Ukiamini kwa makundi makundi, Mungu atakupa makundi makundi. Ukiamini kwa watu wachache, Mungu anakupa watu wachache. That's why unatakana ushambulie roho ya kuridhika. Mi naamini kabisa katika makundi. Mi naamini katika wokovu wa nafsi. Mi siamini ninatakana nihubiri hata hapa, sema tu nyinyi wachungaji. Lakini nisingekuwa nimeambiwa ni wachungaji, nilikuwa nimalize na niitishe nafsi. Kama kuna mchungaji hajaokoka hapa, ningeitisha. Naamini ya kwamba hakuna ibada. Anasema hakujiacha bila ushahidi. Imani yako ni ipi? If you don't believe in church growth, hauwezi ukapewa. Unajua chenye Mungu anasema katika Habakuki? Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hapa alikuwa very specific. Habakuki sura ya 2 na mstari wa 4. Haongei kuhusu mimi na wewe na huyu, hapana. Anasema mwenye haki wangu, tazama roho yake hujivuna, haina unyovu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hapa ndio madaraja, ngazi zinaanza kupatikana katika utumishi wetu, kwa sababu tunapewa kulingana na imani yetu. Wewe unaamini nini? Kuna mchungaji uko hapo unaamini Mungu akinisaidia nipate watu 300 nitamshukuru. Mimi sio hivyo. In fact, mimi naamini ya kwamba nahitaji kikundi cha maombi kiwe watu 400. Yaani imani yangu ni kwamba natamani kikundi. Hata juzi nimewaambia kanisa hili linatakana liwe na zaka ya idadi yake katika kikundi cha maombi. So hatuwezi tukapumua hapa kama hatujafika watu 300 kwenye maombi, hatuko sawa. Tuna ugonjwa. Imani yako ni ipi? Mwenye haki anaishi kwa imani yake. Kinachokupunja ni imani yako. Kwenye uongozi, John Maxwell anasema kuna sheria inaitwa the law of the lid, sheria ya mfuniko. Mahali umefika wewe, hapo ndio kanisa lako litafika. Ukifunua huo mfuniko na utanue imani yako, hapo ndio Mungu atakupeleka. Unaona nini katika nafsi yako? Hebu fika mahala unaona watu wamejaa. Hii itakusukuma kununua vyombo ambavyo hata kama watu hawapo, utanunua vyombo kwa maandalizi ya hawa watu. Mungu hakuruhusu samaki waje kabla hajaumba maji. Hakuleta wanyama kabla hajatengeneza majani. Na hakuna siku angelipeleka Adam na Hawa kabla hajapanda bustani. Imani yako itadhihirika kwa vitendo vya imani ulivyo navyo, jinsi unavyopanua kanisa. Mimi mwenyewe niko makini kweli, hata wanavyopanga viti. Jumamosi naingia.
Nikipata wameweka viti vimeacha nafasi, naambia rudisha hivi viti. Una malengo gani wewe? Watu wanaokuja hapa ni wengi, alafu wewe unatupanulia viti. Nani alikudanganya? Weka pamoja. Hapa pastor watabanana. Mungu anataka wabanane hivi. Bora wanaweza kusimama. So navirudisha. I'm very careful. Nikipata nafasi wameiacha, naambia jaza hii nafasi. Wewe nani alikwambia hao watu hawatakuja? Usizuie hao watu kuja. Niko mkali na wanajua. So kila Jumamosi nakagua, wanapanga vitu usiku. Na huu usiku nahakikisha wamepanga ndio nitoke. Asubuhi navirudia. Nani alipanga hapa? Mbona umeacha hii nafasi? Enda utafute hivi viti. Hizi ni nafsi tano ambazo so kila kiti ni nafsi. Una imani gani dada? Kuwa na imani ya fedha, fungua akaunti ya kanisa. Una imani ya fedha, akaunti zote za kanisa ziko kwa jina lako. Sasa Mungu hawezi akakupa hela kwa sababu wewe sio Melkizedek. Atakupaje? Una imani gani? Huna imani, na ndio sababu umetoa viti finyo. Kila siku hakikisha kama una watu 50, una viti 70. Wanakaa 50, vinabaki 20 ambavyo vinatanua imani yako. Mungu bado kuna nafasi. Wakijaza ongeza. Wakijaza ongeza. Kila saa ukiwa na uwanja umejaza, hakikisha kuna uwanja pembeni ambao unamwambia Mungu na pale na pale pia. Imani yako pasta, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umebarikiwa. Naamini umepata kitu pale. Naamini Mungu amekusaidia. Simama tafadhali. Nataka uinue sauti yako mwambie Baba, napokea neema ya ukuaji wa kanisa. Napokea. Inua sauti yako mchungaji. Nataka uombe kichungaji. Napokea neema hii ya ukuaji wa kanisa. I receive the grace of God. Inua sauti yako mtu wa Mungu, sikusikii. Mwambie Baba, najiunganisha na neema hii. Najiunganisha na neema hii. Nimetambua ni mapenzi yako, nimetambua ni kusudi lako. Nimetambua hivi ndio unavyotaka. Inua sauti yako, mtengeneza tamko. Mwambie Baba, kanisa langu halitadumaa. Huduma ulionipa haitadumaa. Nakataa katika jina la Yesu. Napokea neema ya kutanuka. Oh, somebody inua sauti yako. Anasema you will break to the east, you will break forth. Anasema utatanuka magharibi, mashariki, kaskazini. I receive the grace. Napokea neema ya kutanuka. Somebody inua sauti yako. Ungeliomba zaidi, ungeliomba zaidi, ungeliomba zaidi. Ungemwambia Bwana, napokea neema hii. Nakataa kudumaa, nakataa kudumaa, nakataa kudumaa. I refuse to stagnate. Lord, I'm spreading. I'm breaking forth in the name of Jesus. Asante Baba, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Nina imani tutakapokutana tena utakuwa mara 100 ulivyo leo katika jina la Yesu. Hiyo kazi uliyo naye, anasema mdogo atakuwa 1000. Hii kazi uliyo naye inaenda kukua katika jina la Yesu. Nasema inaenda kukua katika jina la Yesu. Roho zozote zinazonyanyasa juhudi zako leo hii nazikemea katika jina la Yesu. Nasimama kwa madhabahu haya ya mtumishi wa Mungu, naungana na neema iliyopo juu ya Bishop Dickson. Kwa mamlaka hayo nakemea roho yoyote inayonyanyasa juhudi zako katika jina la Yesu. Inatii leo hii katika jina la Yesu. Nenda, hiyo kazi ikuwe mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amen.